Imeuagiza mfuko wa barabara kukabiliana na rushwa na vitendo vya ukiritimba wakati wa utoaji wa tenda za barabara, ikiwa ni pamoja na kusimamia mikataba. Akiongea jijini Mwanza na wajumbe wa mfuko huo, Waziri wa Ofisi ya Rais Serikali za Mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo amesema kumekuwa na wakandarasi wanaopata mikataba kinyume na utaratibu na wengine kujuana kwa kujuana, hali inayosababisha kupewa kazi wakandarasi wasio na uwezo na hatimaye kushindwa kukamilisha miradi ipasavyo na hivyo kutia hasara serikali. Licha ya kuagiza mfuko huo kusimamia mfumo wa manunuzi, Waziri Jafo ameonya wahandisi washauri wanaofanya kazi kwa niaba ya wakandarasi badala ya serikali kutatua inalosababishia taifa hasara.
Naomba kasimamieni msimamo wa utaratibu wa manunuzi. Msikubali hata siku moja fedha ya ujenzi wa miundombinu hii ya barabara, watu ambao wanataka kujinufaisha kwa ajili ya kwao wenyewe, ama watu waliokuwa wameishi kwa mazoea kipindi chote, msikubali kuhakikisha wanatuharibia kazi zetu katika maeneo yetu. Lakini hakuna sehemu sensitive sana kama swala zima la mikataba. Pindi tunaposhindwa kusimamia vizuri mikataba, maana yake jambo la kwanza unaweza ukasababisha kesi zingine mahakamani zikajitokeza.
Kwa juhudi ambazo serikali inazifanya kwa sasa, lazima hilo lengo litafikiwa na fedha zote hizo zitaelekezwa kwenye matengenezo ya barabara.
Upande wa mkoa wa Mwanza sasa tunatarajia kuanza kutekeleza miradi ya mwaka huu wa fedha ambao tunao sasa.